Habari za wakati huu mtazamaji wa Star TV popote pale ambapo unafuatilia matangazo yetu moja kwa moja. Karibu sana katika siku pekee ndani ya juma ambayo unaisubiri sana kwa hamu. Maanake unakuwa upo nyumbani, umetulia nyumbani, na inawezekana pia upo sebuleni, inawezekana upo chumbani, inawezekana upo katika ukumbi wa starehe ama katika hoteli sehemu yote ile, ukiwa unapata burudani nzuri kabisa. Sasa mara moja tu kwa wiki, siku ya Jumamosi, unapata muziki safi, muziki ambao una mafunzo, muziki ambao unaburudisha, muziki ambao unakuelekeza nini cha kufanya, muziki wa Kiafrika. Na kiongozi wa jukwaa lote la Afrika kabisa nipo hapa kama ilivyo kawaida. Mimi ni Bernard James BJ, sambamba kabisa na wenzangu. Leo nipo na nani? Nipo na Hans Anset pamoja na Victor Mwebesa, sambamba tupo na Lilian katika kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri kabisa katika kipindi cha Afrika kabisa. Nipo wapi? Nipo jijini Mwanza. Na leo nipo maeneo ya Kona ya Buru. Unapotoka airport unakwenda mjini, basi ukifika maeneo ya Kona ya Buru mkono wako wa kulia ndo makazi ama camp HQ headquarters za bendi ambayo kwa siku ya leo nimeitembelea. Ni bendi gani? Inafanya nini? Inafanya juhudi gani katika kuhakikisha kwamba muziki wa dansi unapanda juu zaidi? Karibu sana, mimi ni Mfalme wa Muz. Leo tupo wapi?
Tuko ndani ya Diamond Outlink.
Na kwa kwanza tunaanza na kibao matata kabisa, kibao kinaitwa Rudi. Karibu.
Afrika.
Mimi natamani sasa faster faster. Siku zikimbia ukiwa mbali na mimi sijiwezi mama. Macho tabasamu lako na vicheko vyako mama, nimekuwa kama mwenda Mimi mapenzi ya mie dunia yako ni wapi? Umekuja ghafla ukateka fikra zangu. Bila uchawi bila matendo mama, unaniweza kufanya makarataka kaondoka tena.
Anaitwa Macho Kasoro Mawazo Kasoro Macho Pawa Miti Kutoka Mungu Jean Claude International. Juma Wauzai. Hapo nyuma. Ahamia nilikuwa kama ndege aliyeshiwa wapi kiutalii. Nikimbie penzi ulisema kwamba mimi ni wako, na pia ukanena kwamba niko peke yangu. Ile
Mapenzi kitu gani? Nafsi yako ni mbele zikuta shida na kama kumi
mawazo moja.
Najua Mungu bado sauti ni na pia
Karibu moyoni,
Apokee simu zangu meseji,
oh yeah.
apokee simu zangu meseji.
Tazamia picha zake za kwenye starehe, sio tena yule yule.
Kabadilika.
Kite, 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 kite. Mapenzi kinafanya mtu kuwa kama chizi. Kwani unaitesa, nataka niwe kichaa.
Moyoni sio soko inaua, sio fimbo inaumiza.
Sijachoka kukusubiri, sijachoka kukusubiri, sijachoka kukusubiri, sijachoka kukusubiri. Najua kuliishi mikono pekee katika wanadamu, ila watakuimbia, kuimba utakuimbia.
Picha zake za kweli sio tena yule yule.
Asante. Asante sana. Mtazamaji, hawa ndio wageni wangu kwa siku ya leo katika kipindi cha Afrika Kabisa. Kipo live kabisa Star TV kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 10 kamili za jioni na marudi yake ni saa 4:30 usiku. HQ ama mgodi wa muziki wa Kiafrika unapatikana ndani ya Star TV. Na leo nipo Diamond Auto Link ambapo leo nimekutana na bendi kubwa. Bendi kubwa eh?
New Generation Band.
Manje, bendi kubwa?
Kubwa.
Simbi.
Homa ya Kanda ya Ziwa.
Hii bendi bwana inaitwa New Generation Band, Homa ya Kanda ya Ziwa, na ina utaratibu wake tu, utaniambia utaratibu wake katika bendi hii. Okay, basi tuanzie hapa. Tuweze kujua nani jina lako na nafasi yako katika bendi. Tutakwenda wote kwa pamoja. Baada ya hapo tutapata masauti na tutaendelea pia na kipindi chetu cha Afrika Kabisa. Karibu.
Ya, okay, kwa majina naitwa Yasin Juma. Jina langu la kutafutia ugali naitwa The Arafat. Mimi ni kiongozi mwandamizi wa bendi hii New Generation Bendi, na siko peke yangu, niko na kiongozi mwenzangu Manjegeka Sura ya Mauzo, ndio watu ambao tunashirikiana katika bendi hii, yani sisi ndio waasisi wa bendi hii.
Naomba voko kidogo kidogo tu, kavukavu tu, yoyote tu, yoyote tu. Yasini, mimi nakuamini sana, naamini kwamba una mavoko mengi sana, walau kidogo tu akapela. Shusha kidogo mic hiyo.
Afrika. Nani anayependa kula kidogo? Eti mtoto wa mama anapenda kuishi pembeni ya mama yake ili apate nyongo.
Asante, twende kwa Manje. Huyo ndio Yasini. Ehe. Manje.
Yeah.
Ehe.
Ah, bwana. Manjegeka Sura Mauzo, Kasoro Macho Power Bank. Ni mwanamuziki wa New Generation. Bila shaka kabisa. Kwa hiyo nimefurahi, mambo ni mazuri, na mimi pia nikiwa mmoja wao kwenye hii bendi. Yeah, ndio hivyo.
Manje, tupe kitu kidogo tu.
Ah, okay.
Nikikumbuka mapenzi nifanye nisipinde tena nione kama sumu.
Nalia na mapenzi, oh. Mapenzi ni balaa yalimtesa Adamu na Eva, aye, mama
Bwana,
Moja New Generation Band ni moto sana.
asante, asante, asante. Asante sana. Twende, kuna mrembo hapa, mrembo wa bendi. Mambo vipi?
Yeah.
Jina lako nani?
Cindy La Bonita, mama yake na Jabir.
Aha.
Yeah, mimi ni mwanamuziki wa bendi hii, New Generation Band.
Okay. Tusikie.
Okay. Mwenzenu mimi najuta baya gani lililonipata mimi, nilikuwa naye mchumba wangu Maposo, aliniahidi tutafunga ndoa ya fahari, mapumziko yetu wikendi Mombasa, shopping ya harusi nitakuwa London, sini miezi 6 simuoni, kesho nipa ujauzito na kunitoroka yo yo.
Yeah.
Black Feruze huko alipo atakuwa anafurahi sana na mambo ya maproso.
Yes.
Maproso ni shida kubwa kweli kweli ndani ya
Bendi ya kidansi, cheza kidansi, lakini leo tuna ujio mpya, tuna mwanamuziki mwingine.
Ndio. Haya, tuanzie kwa Peti hapo. Naona wote mmevaa miwani, ni style au ni swaga zile?
Bendi kubwa hii.
Haya, Peti nani wale?
Hii ni bendi kubwa.
Mdogo wetu jina lako?
Kwa majina anaitwa Jed Jonas. Mimi napiga vyombo vyote, lakini kwenye bendi hapa natumika kama mpiga bezi. Kwa tunatafuta ugali sisi wote. Kwa nashukuru sana kwa hiyo.
Msukuma kuchovya. Haya, tusikie hiyo besi. Tupo pia na mwanamuziki mwingine hapa, tuweze kujua jina lake ni nani.
Mzaramu. Juma la Mbele.
Mzalamu wa kwanza kuja kanda ya Ziwa. Mimi naitwa Juma Lamba, ni mtoto wa Dar es Salaam, Mzalamu kabisa. Sio kwamba ni Msukuma, nimekuja kanda ya Ziwa, lakini mimi ni Mzalamu piwa. Baba mama.
Umekuja kwa watani wako?
Wazee tupo kwa watani wa Sukuma. Nimekuja huku kwa Sukuma kula nyama nyingi sana.
Na samaki.
Na samaki sato, sangala. Mimi naitwa Juma Lamba, ni mpiga drum wa Generation Band, lakini tumepita pita sehemu nyingi nyingi. Sura hii nadhani watu wengi wanaijua sana. Hata Lady Jaydee mwenyewe akiona hii sura anaijua vizuri sana. Kwamba mimi drama ni kitu gani. Asante sana, tuko na Beden James, tuko leo hapa na wanamuziki wote tunajumlisha kwa ajili ya kupata tonge mbili tatu. Asanteni sana.
Tupe vitu.
Juma Lamba, tupe vitu.
Kwa majina naitwa Alex Clovis Ubongo Afisi. Yeah. Ni mwanamuziki kwenye bendi ya New Generation Band chini ya viongozi wetu Yasin Arafat pamoja na Manjegeka Sura Mauzo. Mimi ni mpigaji kwenye bendi hii, napiga solo, napiga rhythm na kucheza pia. Ndio tumetembelewa na ugeni wa Star TV kiongozwa na Bernard James, boss cheza kidansi. Na ndio meneja wangu mimi, Bernard James ndio meneja wangu toka enzi za Eliwei mpaka leo. Ni brother ambaye hajawahi kututupa. Ndio maana mpaka tunapokuwa anatufuata kutusupport. Tunashukuru sana Star TV na uongozi wenu wote, mbarikiwe sana.
Cheza kidansi na kwanza leo tupo na wameanzoli
Kipindi safi cha Star TV. Yes. Leo tupo ndani ya Mwanza, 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 Mwanza.
Naam, mtazamaji, hiki ni kipindi cha Afrika Kabisa kutoka hapa Star TV. Umewafahamu wanamuziki wote katika bendi hii. Ama kwa hakika ni bendi ambayo imejaza vipaji vikubwa sana sana. Wanaweza kupiga, wanaweza kuimba, wanaweza kutunga. Mimi sitii neno. Sasa Yasin, mnalionaje bwana game la muziki wa dance kwa hivi sasa?
Mziki wa dansi kwa hivi sasa ni tofauti na miaka hivi karibuni, karibia miaka 6 7 ya nyuma huko nyuma. Kidogo mziki wa dansi uli drop sana. Lakini kulingana na juhudi za wanamuziki na wakishirikiana na wewe pamoja na tamasha lako la Cheza Kidansi ambalo huwa linafanyika kila mwaka, nadhani tunazidi kuona namna gani mziki wa dansi unazidi kurudi, kwa sababu mwitikio unazidi kuwa mkubwa.
Ndio. Ndio. Okay. Sawa.
Kwa sababu najaribu kufuatilia sana matamasha ambayo ulikuwa ukiandaa, naona mwitikio unakuwa ni mkubwa kwa wadau.
Ndio. Okay.
Hata huwa nafuatilia page zako, comment, na hata sisi wenyewe kwa huku upande wa kanda ya Ziwa tunaona mwitikio. Kwa mfano hata sisi tulivyoanza hapa, tulianza mwitikio ulikuwa ni mdogo sana, ulikuwa upo chini sana, lakini kwa hivi sasa kwa kweli ukija hapa kila kwa hizi siku ambazo tunazopiga hapa unakuta kuna nyomi la kufa mtu hapa.
Okay. Huwa naona kwenye.
Watu wanakubali mziki, hata mnapotaka kumaliza watu wanaona bado muda kama unakuwa hautoshi.
Okay.
Watu wanatamani tuzidi kuendelea.
Sawa.
Kwa hiyo tunaona kidogo angalau mziki wa dance umeanza kurudi.
Manje.
Yes.
Na nimemsikia Yasin alivyosema, walau kidogo muziki wa dansi unapiga hatua taratibu tofauti na ulivyokuwa huko mbele.
Ndio. Yeah. Yeah.
Lakini wewe ni mwanamuziki wa siku nyingi, umepita sehemu nyingi sana.
Yes.
Sasa unashauri nini ambacho kifanyike na nyinyi ambacho mnakifanya kama bendi yenu hii ya New Generation Band kuhakikisha kwamba muziki wa dansi unapiga hatua kubwa kama ulivyokuwa miaka 90 mpaka miaka 2001 mpaka 2005?
2000. Yeah. Ndio. Kwanza binafsi nikupongeze wewe kwanza kwa jitihada zako.
Nashukuru.
Jitihada zako zinaonekana kwa sababu matunda yanaonekana pia.
Ndio.
Sasa nikizungumzia juhudi au kipi kifanyike zaidi, mimi bado narudi pale pale kwa watu wa media kama kawaida, kuzidi kuupa nguvu mziki wa dance.
Ndio. Ndio.
Mimi yani hicho ndio kilio changu kikubwa.
Okay.
Yaani unajua Bernard, kwa mfano kama hichi kitu ambacho unakifanya wewe ingekuwa media, unajua sasa hivi kitu ambacho nimefurahi kwa mfano kwenye kipindi chako, hata kwenye upande wa redio kwa mfano.
Ndio. Ndio, ndio.
Kile kipindi kipo Jumamosi, nafikiri ni asubuhi saa 4.
Ndio, ndio.
Ni muda ambao kwanza ni weekend, ni muda ambao ni mzuri. Lakini sasa hivi media nyingi zinapiga muziki wa dance usiku. Kwa hiyo kuna watoto wetu sisi hawasikilizi nyimbo ambazo za dance, hata basi kutoka mpya hawazisikilizi tena. Wanakuwa washalala.
Okay.
Yaani kama movie za usiku hivi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikitegemea media sasa hivi na zenyewe pia ziamke, zifuate mfano wako wewe.
Okay.
Angalau wanapiga dance mchana ili watu, unajua sasa hivi kila ukigeuka unasikia muziki tofauti tofauti. Na ndio maana hata watoto sasa wanapata nafasi ya kufuata zile ambazo wanazisikia.
Okay.
Lakini dance pia ikiwepo mchana pia, basi na wengine watoto wetu wanapata muda kusikiliza na kujua kumbe muziki una uko hivi. Kwa hiyo wewe nikupongeze wewe binafsi, lakini pia naomba na wengine pia bidii zingine zifuate mfano wako wewe. Angalau hata kwa wiki mara mbili. Unajua una redio pia na kuna TV, una platform kubwa sana na inatusaidia kuamini kwamba muziki wa dance uko vizuri.
Yeah, ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi kilio changu ni kwa watu wa media. Lakini kwa mafanikio tunaona sasa hivi kidogo angalau muziki sasa hivi unaweza mtu mkurugenzi wa bao anamwambia mimi nataka milioni 1, 800,000, 900,000, akakukubalia kwa sababu anaona kwamba kinachofanyika kinaonekana.
Okay. Ndio. Okay. Okay.
Ya, kwa hiyo na kingine pia nataka kuongezea,
Ongeza karibu.
kwa sisi wanamuziki sasa wenyewe tujibrand pia. Unajua bendi hii inaweza kukuta ina watu 7, lakini watakwambia sisi tunataka tupe 300,000 tu. Unaona?
Yani
Sasa inashusha.
ni kweli.
Wakati wengine sisi wenyewe binafsi wengine tunabana sisi kwenye bendi, sisi tuna bendi, tutakuja hapa tunataka tupe milioni, tupe 800,000.
Okay. Yeah. Yeah. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo na wenzetu pia wanamuziki wenzetu pia na wao pia wajibrand kutengeneza angalau sasa ili sisi pia tupande juu. Sababu kama mtu anasema sasa kuna bendi ya milioni, leo kuna bendi pia ya 300,000. Kwani sichukue 300,000?
Yeah, ni kweli.
Sasa inatuharibia sisi wengine ambao na sisi tumejiweka kwenye brand yetu. Kwa na wengine pia wajibrand ili tufanane sasa tuwe level moja.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nasisitiza.
Sawa. Asante sana Manje.
Shukrani sana.
Asante sana Manje, umeongea vizuri sana. Mtazamaji, ni wanamuziki wa bendi ya The New Generation Bendi. Hawa wanajiita Homa ya Kanda ya Ziwa. Cindy, sasa nyie Homa ya Kanda ya Ziwa mnafanya nini sasa? Ili kuweza kuhakikisha kwamba mnawavuna kweli kweli mashabiki yani. Na wakiangalia hapa pametapika, mnapopiga pametapika, huwa naona. Sasa mnafanya nini katika kuhakikisha kwamba mnawaaminisha watu kwamba muziki wa dansi upo bwana, na waje kwa wingi kuja kushuhudia maonesho ambayo hasa nyie mnayafanya?
Mimi nachoweza kusema ni kwamba mashabiki waamini kwanza kupitia sisi ambao ni New Generation tuna uwezo wa kufanya vitu tofauti tofauti. Yes. Kwa hiyo pia nashauri hata kama ni bendi ambazo ni zinapiga live, zijitahidi pia kuwa na vitu tofauti tofauti, kwa sababu ili mtu akija asimiss kitu pale anapokuja. Usikalie kitu kimoja, na maanisha mziki aina moja. So bendi inatakiwa iwe na vitu tofauti tofauti kuwafanya watu wavutiwe zaidi. Ili akiomba anataka wimbo huu anaupata, lakini kwenye mifumo ya kibendi zaidi.
Anaupata.
Hivyo pia tunaomba sapoti matajiri wasiwe wanatudharau, waone kama hizi ni kazi. Kuna matajiri wengine wanatuchukulia poa sana, lakini hii ni kazi ambayo ni kazi kama kazi zingine na ni ngumu pia. Sio kila mtu ambaye ana uwezo wa kufanya hivi, lakini kwa kuwa wengine tumebarikiwa na Mungu, basi vipaji vyetu vithaminiwe pia.
Okay.
Tuthaminiwe. Kwa hiyo tunaomba sapoti, wadau wathamini mziki wa dance. Tunakupongeza sana Bernard James kwa jitihada zako, unajituma sana na unajitahidi sana. Kwa kweli ningekuwa naweza ningekupa tuzo ya heshima.
Okay, asante sana.
Umetisha sana, tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kukuweka, uzidi kutusupport. Star TV, mimi nawapongeza sana, mnajitahidi sana kutubrandi na tunawaahidi kwamba hatutawaangusha. Mziki wa dansi sisi New Generation Band kwa kanda ya Ziwa tutawakilisha zaidi, na ninaamini kwamba watu watatuelewa tu bila shaka.
Asante sana. Asante sana Cindy. Wameongea vizuri. Umesikia wote kwa pamoja wakiongea, lakini Arafati, natamani sana nijue, manake Cindy amesema pale na hata Manjega katika maelekezo yake, mnatamani sana muweze kupata support ili muziki wa dansi, lakini pia kanda ya Ziwa kupitia bendi yenu na bendi nyingine uweze kupiga hatua, kwa sababu mtu akiona New Generation inafanya vizuri, akija hapa labda magari yamejaa, watu wamejaa hapa wana enjoy, anaona kabisa muziki wa dansi upo juu, kwa hiyo wawekezaji wataupenda zaidi. Sasa nyie mnataka kwa mfano bendi yenu hii ni kitu gani ambacho mnakihitaji kwa mtu ambaye labda inawezekana anataka kuwekeza hapa au kufanya chochote kile kwa ajili ya bendi hii, afanye nini? Karibu.
Asante sana. Mimi kitu ambacho nitakachowaomba nizungumze sana na watu wa kanda ya Ziwa kwa sababu bendi hii inapatikana Mwanza. Sana sana mimi nilikuwa nataka kumuomba mkuu wa mkoa kama ataweza kushuhudia show hii hapa, nadhani wangetusupport. Sisi tuna changamoto sana ya baadhi ya vyombo.
Okay.
Kwa sababu hizi changamoto watu tunakutana nazo, labda tumealikwa sehemu, unakuta labda tunakodisha vyombo, ndio hiyo hicho kitu ambacho nilikuwa nakizungumzia Manje hapa. Kwamba unakuta mtu anakuambia mimi nataka nikulipeni shilingi 300,000. Hasa ndani ya 300,000 hiyo au 400,000 ukodishe vyombo, ukodishe magitaa, ukodishe drums, usafiri, naenda rudi, watu wapate posho, kuna maji ya kunywa, haiwezekani.
Yeah. Usafiri na watu wapate posho, haiwezekani.
Kwa hiyo kidogo kuna kuwa na uhaba, tuna uhaba wa vyombo. Yaani kiufupi tuna uhaba wa vyombo. Kama anaweza akajitokeza mwekezaji ambaye anaweza akatusupport sisi New Generation Band, milango iko wazi.
Okay.
Iwe serikalini, mashirika, makampuni, milango iko wazi jamani. Tunaombeni support yenu. Nadhani kwa wengi ambao wanashuhudia bendi hii, sehemu zote ambazo tunakuwa tunaenda tuna perform, watu wao wanatukubali, lakini kuna kuwa na yani ile kurudi nyuma, mtu unakuta mtu anarudi nyuma anaona sasa hapa labda nikitia hela hapa. Tujaribu kuiga bendi za Dar es Salaam. Hatuchukue mabendi makubwa, FM Academia, Twanga Pepeta, Tukuyu na bendi zinginezo. Na Msondo Ngoma. Ni bendi ambazo zinashikwa na wadau. Watu wenye fedha zao, watu wenye makampuni wanazishika bendi zile pale mkono. Ndio maana mpaka leo zinasonga mbele. Kwa hiyo na mimi nilikuwa naomba, huu ni wito kwa wanakanda Ziwa, wangejaribu kutushika mkono na sisi, watupe support. Tuna mahitaji mengi sana kama unaweza kushuhudia kwenye hata hivyo bendi hii hapa inajitahidi, kwa sababu bendi hii sisi hatuna bosi. Mabosi ni sisi wenyewe. Operation Komboa Familia.
Okay.
Yaani juhudi zetu sisi ndio zinatufanya mpaka hapa tulipo.
Tunapata angalau hata hiyo 200 300, kwa sababu sisi hatutegemei pesa ya kupata, labda tutapata pesa ya mwisho wa mwezi. Hatuna mshahara, kile tunachoenda kukifanyia kazi siku hiyo ndio tunagawana usiku huo huo. Sasa sisi ni binadamu, kuna kuumwa, ina maana mtu ukiugua ina maana huwezi kupata kitu chochote kile. Kama unavyoweza kushuhudia, hii ndio timu nzima ya New Generation Band. Lakini huwa tunampiga kinanda, haishi hapa Mwanza, anaishi nje ya Mwanza. Huwa kuna gharama za kusafiri, inatakiwa aje ale alale. Lakini pesa hii kidogo tunaolipwa hapa kupitia hizi mabaya haya, ndio tunagawana hicho kitu kidogo, na yeye angalau apate pesa ya kupata nauli anaenda rudi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana kupitia kipindi hiki hapa, na wewe mwenyewe kaka Bernard unaweza ukajaribu kutushika mkono. Tunaomba watu watushike mkono. Kwa hiyo tunahitaji support ili tuweze kuendesha bendi hii. Ni kweli tunapata sifa, watu wanatuambia bendi ni nzuri, bendi inafanya vizuri, lakini ipo siku na sisi ni binadamu, tafikia hatua tutakwama, tutachoka, afu hichi kitu kitaondoka.
Sawa. Na nazingatia hilo. Sisi tunafanya vizuri, tunapambana, na ipo siku nasi pia tutachoka. Alafu tukishachoka, muziki wa dance ule ambao tunaupata sisi kama burudani, sisi wafia dance. Wafia dance sisi ambao tunapata burudani hiyo. Hawa wakiugua au wakipata changamoto, manake hiyo burudani hatutaipata. Na hiki ni kipindi cha Afrika Kabisa hapa Star TV, bado upo nami Rwade Hormuz, mfalme wa Hormuz. Naitwa Bernard James BJ, na tunasonga mbele na kipindi cha Afrika Kabisa. Baada ya kuwa umesikia mahojiano haya kwa ufupi, umesikia utambulisho wao, umepata rekodi ya kwanza Ruby. Bwana, maneno machache, burudani nyingi. Haya, tunakwenda wapi sasa hivi? Tunakwenda wapi sasa hivi?
Tunapiga Kongo, tunaenda Kongo DRC.
Afrika.
Afrika kabisa.
Afrika kabisa.
Je
Asante sana, ni rekodi Ikia kutoka Bob Ezanga Kombo, albamu isiyokuwa na jina, albamu de Patrol, albamu ya Boss.
Wow.
Huyu si mwingine bali ni Mopao Mokonzi.
Quadra. Quadra Corona.
Tarehe 12 ya mwezi wa 7 mwaka huu kule Ubelgiji anapiga show kubwa zaidi ambayo inaendana na miaka yake 70. Sasa ndani ya miaka 70 Koffi Olomide amefanya nini? Itapigwa bonge moja ya show na maandalizi yanaendelea vizuri. Sawa, niwapongeze sana kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya, kwa rekodi nzuri sana. Bendi hii inaitwa The New Generation Band, inapatikana kona ya Buru, Diamond Auto Link, na kwa siku ya leo wametuhost, wametupa nafasi ya kuweza kufanya kipindi cha AFRIKA Kabisa katika eneo hili. Bado upo nami, tunasonga mbele na burudani. Sasa hapo mnapiga lini?
Hapa tuguse sebene kidogo.
Nijue, sawa, ngoja kwanza tutaenda tu.
Okay.
Nataka kwanza nijue hapa program ya hapo ni lini?
Ratiba yetu hapa ni kila siku ya Ijumaa na Jumapili.
Okay. Na baada ya hapo?
Kuanzia saa 2:30 mpaka baadaye, lakini kwa hivi karibuni tuna kazi nyingine tunafanya pale Club Element Jumamosi kuanzia saa 1:30 mpaka saa 4:30.
Okay. Okay.
Hiyo ni Jumamosi kwa ratiba iliyopo kwa hivi sasa.
Sawa.
Kama kutakuwa na mabadiliko tutajuzana.
Okay.
Nadhani waendelee kutembelea peji zetu, labda naweza nikataja nambari za simu kwa ajili ya mawasiliano.
Okay.
Namba zetu za simu ni 0710 45 77 54, 0710 45 77 54. Nambari hizo ni kwa ajili ya kazi, kama unaweza ukatualika kwenye ubarikio, send off, harusi, ufunguzi wa hoteli, ufunguzi wa baa na shughuli zinginezo tu. New Generation Band tunapatikana, karibuni sana.
Mna mpango wa kutoa ngoma?
Yes.
Unajua mimi hapa maradhi yangu ni nyimbo mpya.
Ndio. Yeah.
Manjegeka amesema.
Yeah.
Mtazamaji, mimi maradhi yangu bwana ni kwamba nahitaji sana nyimbo mpya sana sana sana. Na mna mpango, kwa sababu mkitoa wimbo mimi nakufa nao.
Yeah.
Manake nipo radhi mwaka mzima nipige wimbo mmoja tu, lakini ukawa umetoka mpya.
Ndio.
Na ndio hicho kinachotupeleka pia kwenye tuzo.
Ndio.
Sasa mniambie Arafat, na mipango au na Manjegeka, Cindy, Alex Batachoka, Petio ana pale na wengine, wa kutoa pengine rekodi mpya niweze kufa nazo mimi?
Bwana, mpango upo kwa sababu unajua kitu ambacho kwa wanamuziki ni kuacha alama. Na hauwezi kuwa unafanya kopi kila siku unafanya kopi. Kwa hiyo bendi lazima iache alama.
Okay.
Kwa hiyo sisi huo mpango upo, na mimi kwa sasa hivi hapo mwanzo tunajua muziki wa dance una hadhi yake bwana.
Yeah, ndio.
Sio kama hizi Bongo Flava na nyimbo zingine.
Sahihi. Yeah.
Kuna ile quality ambayo tunahitaji ya muziki wa dance.
Ndio.
Lakini nimefanya tafiti, nimegundua kuna studio moja hivi nzuri sana kwa kutengeneza. Kwa siku za nyuma tulikuwa na jamaa mmoja hivi anaitwa, of course hapana si Makaya. Alikuwa anaitwa Kameta. Unajua Kameta? Yes, Kameta ndio anatengeneza ile nyimbo ya Super Kamanyola na Ufunga Moyo.
Ah, yes.
Kama nakumbuka vizuri tena.
Wimbo mzuri sana mzuri alichoki huo.
Ile wimbo mzuri sana. Ile kahia ile ya Alichoki. Unazingatia ile quality ya muziki wa dance.
Ya, ndio.
Sasa miaka mingi jamaa alishaondoka Mwanza, lakini nimegundua kuna mtu hapa yuko vizuri sana. Kwa hiyo mpango wa kuacha alama upo, na nafikiri mambo ataenda siku si nyingi, mambo atakuwa vizuri. Ili wewe sasa na sisi tuzo vile tuingie kwenye tuzo kule.
Sawa sawa. Nipe na nyimbo kwa sababu watu wananiambia Beni, wewe unatoka Mwanza.
Yes.
Kuna samaki kule, kuna ziwa kubwa, kuna wanamuziki wana vipaji kina Arafati, kina Cindy, kina nani, kina Manjegeka, crew nzima, kina Alex, wote wanafanya vizuri sana, lakini ni kwa nini hatuoni bendi za Mwanza zikichomoza?
Yes. Mwanza.
Lakini kwa kweli nipeni basi nyimbo. Kikubwa kilio changu niweze kupata nyimbo nyingi na mwisho wa siku niweze kuzipambania, kwa sababu vipaji vipo, mmeimba, watu wamewasikiliza. Kwa hiyo ni vizuri pia nikapata nyimbo mpya ili tunapokwenda kule kwenye vipindi na wapi, basi tuseme kwamba bendi hii New Generation Band ina nyimbo fulani, si ndio? Moja au mbili, tuweze kuhakikisha kwamba tunazisukuma mbele zaidi. Sasa mmoja mmoja, sasa la mwisho mna lipi la kuniambia tuweze Manje, Arafati umeongea eh? Manje kwa dakika moja tu, tutaenda kwa Cindy, tutaenda kwa kule Alex, alafu tutamalizia eh? Manje kwa dakika moja
Kwa dakika moja sisi tunachosema ni kwamba tunaomba support zao. Wadau wa support, na kama alivyosema ndugu yangu Arafati, wadau mtusapoti sana, sisi tunaimba sana.
Sana.
Yaani sisi tunaimba imba, sisi tunaimba.
Sana. Mpaka tunalia.
Sisi hatuimbi, sisi tunaimba. Kwa hiyo kikubwa sana support.
na bado 7 inakuja.
Na hizo support hizo tunataka tuzishuhudie, kwa sababu sisi kama alivyosema ndugu yangu hapa, kuna wengine sisi tuliamua kuwa wanamuziki kutokana na hali zetu jinsi zilivyo.
Ndio.
Mimi leo siwezi kukaa barabarani kumuomba mtu msaada, lakini najua akija hapa ataniona. Lakini kingine pia namalizia kama kawaida kilio changu kwa watu wa media.
Ndio.
Basi unajua wakati mwingine sasa Bernard wewe tunaweza tukakupa wimbo ukaucheza, lakini pia media zingine pia ziige mfano kutoka kwako.
Ndio. Okay, yeah, ni kweli.
Ya kikubwa ndio hicho. Tunawapenda sana wakazi wa Mwanza na popote pale Tanzania hii.
Okay.
Tunawapenda sana.
Asante sana Manje.
Yes.
Okay, asante sana. Sindile Ke.
La Bonita, yes.
Rabonita.
Mimi kwa kweli maombi yangu ni tupate sponsor kama ikiwezekana.
Okay.
Yes, maana hata tukitoa wimbo tutahitaji kusambaza video nini hivyo. Kwa hiyo mimi sina mengi zaidi ya hiyo.
Wewe ni kupiga kazi. Kazi zipo na zinapigika kweli kweli.
Kazi ziendelee. Sisi tunaimba sana.
Ah, hiyo maiki tumpatie.
Tukipiga yanalia mambo. Ila wakipiga wengine wanalia wao.
Haya. Hiyo maiki moja mpatie yule bwana, hiyo hiyo.
Asanteni sana.
Mpatie bwana Abati Choka.
Kaka James, tunatoa shukrani zetu za dhati sana kama bendi pamoja na uongozi wote wa Star TV, sana sana na uongozi wangu wa bendi Yasina Arafati na Manjegeka na wanamuziki wenzangu Jumalamba, JD, Cindy, Bless B, tushikane mkono, tupendane ili tufike mbali sana. Pia Bernard, nashukuru kwa kufua muziki wa dance, ulikuwa umeshakufa.
Okay.
Lakini cheza kipindi chako cha cheza kidance umefua tena muziki wa dance, tunakushukuru sana Bernard James.
Okay. Asante.
Tukisema Star TV oe, oe.
Oe.
Star TV oe, oe.
Oe.
Mimi nadhani na wanamuziki wenzangu wote wameongea vizuri sana, lakini mimi nataka nirudi tena kwenye serikali. Nataka turudi kidogo, tuombe kidogo kilio chetu kwa waziri wetu, maana waziri wetu ni mtu wa Mwanza. Unajua Makonda ni mtu wa Mwanza, Makonda ni msukuma wa Mwanza, na maana na sisi tunahitaji tumlilie kwa sababu sisi ni watu wa Mwanza.
Paul Makonda ndio.
Unahitaji naye atushike mkono kwenye wizara yake, kwa sababu yeye ni baba yetu, yeye ndio kila kitu katika wizara yake.
Okay. Okay.
Nadhani mimi siwezi kuongea mengi sana, lakini miziki hapa inalia.
Sawa sawa.
Miziki hapa inalia Beni.
Yeah.
Beni tunakushukuru sana, mziki wa dansi unaufufua na uzidi kwenda mbele, na naamini tutafika pale tupokupo zamani.
Okay. Asante sana.
Kwa shukrani zangu zote, wanamuziki wenzangu wote na Beni tunashukuru sana.
Okay.
Usingemaliza kipindi bila kumtania mtani wako Paul Makonda. Haya tu.
Lazima Makonda mimi nimwambie kwa sababu mimi ni Mzalamu, Makonda lazima nimtaje kwamba yeye ni waziri lakini ni mtani wangu.
Nilijua lazima utamtania. Haya, asante sana. Asante sana, nashukuru.
Ya, pia nipende sana kuwashukuru wanamuziki wenzangu, pia niwape tu moyo kwa kuwa tunapambana sana kuhakikisha tunapeleka bendi hii to the world.
Okay.
Kwa naweza nikasema kuwa pia siwezi kuwasahau wazazi wangu, nawashukuru sana popote walipo. Naona sasa hivi mambo sio mabaya, wamenileta duniani hapa kwa ajili ya hii kazi, nahisi hivyo. Ya, kwa hiyo ndio maana nikiwa nimeshika haya mambo haya nahisi moyo upo safi sana.
Yes, na unaitendea haki.
Naitendea haki kabisa na huwa naishukuru sana bendi kwa kuniamini, kwa kuja kunileta kwenye bendi hapa, nahisi bado tutafanya mengi zaidi sana.
Okay.
Shukrani sana.
Naona na kamwili kapo bwana.
Kamwili kapo
Naona
Sasa hivi sili dagaa tena.
Manjegeka naye tutakuja kumuongelea baadaye, manake naona ni kung'ang'aa.
Kama alikataa kula dagaa.
Yasin, tumalizie na wewe sasa. Tumalizie kwa dakika moja.
Yes. Okay, mimi nitoe shukrani zangu za dhati kwa wanamuziki na kwa wadau ambao wanaendelea kutupa sapoti, maana tulikotoka tumetoka mbali sana. Unajua bendi hii sasa hivi imekamilisha mwaka na zaidi.
Oh, hongera sana, hongera sana, hongera sana.
Tulianza, yes.
Hongera sana.
Tulianza kwa kusuasua sana. Nikikumbuka jinsi tulivyoanza bendi hii, tulipitia mengi mno. Mara leo unampigaji huyu, mara mpiga kinanda kakimbia, mmeshaandaa safari, mnasubiriana mkapande basi, mtu anazima simu. Kwa hiyo kwa kweli mpaka hapa tulipofika hapa yes, tunashukuru sana.
Hizo zipo sana kwenye dance. Ndio mwanamuziki akikwambia kumekucha, toka nje.
Toka nje ukaangalie, je, ni kweli ni mchana au ni asubuhi? Kwa hiyo mimi niseme ninashukuru sana. Kikubwa mimi nitakachokiomba waendelee kutupa support, waendelee kujitokeza kwenye matamasha yetu, sana sana hapa Diamond Auto Link. Huu ni uwanja wa nyumbani. Hapa ndipo kitovu cha bendi hii kilikozikwa, maeneo haya hapa ya Diamond. Na jukwaa ni hili hili. Yaani ukitaka kushuhudia burudani ya New Generation Band, wewe hakikisha hapo unatembelea kila siku ya Ijumaa na Jumamosi, utaweza kushuhudia bara letu, bara sio la kitoto. Watu wanatoka sehemu mbalimbali, mikoa tofauti tofauti, wakija hapa wanapiga saluti. Mimi nashukuru sana Bernard James, Mwenyezi Mungu aendelee kukuweka, aendelee kukulinda zaidi, pamoja na timu nzima ya crew ya Star TV kwa kututembelea siku ya leo na kutupa nafasi. Sio kana kwamba bendi hii hapa ndio bora ndani ya kanda ya Ziwa, lasha. Ni vile kwa sababu wewe umeamua kuja kutupa support na kuhakikisha kwamba dunia inashuhudia iweze kututambua na sisi New Generation Band kwamba tunapatikana wapi na tunafanya nini. Tuwaalike katika matamasha yetu, karibuni sana ndani ya Diamond Auto Link kila siku ya Ijumaa na Jumapili.
Na mtazamaji, na mimi mara kwa mara nakuja hapa kwa ajili ya kushuhudia bendi hii inachofanya. Nakuja hapa kushuhudia inachofanya bendi hii na kwa hakika wana enjoy sana. Kwa hiyo mashabiki wa muziki wa dansi wanapojaa katika maonyesho ya bendi hizi, maana yake hata wadhamini, wawekezaji, lakini pia watu ambao wanataka kusukuma gurudumu la muziki wa dansi wanaona kabisa kama muziki huu una hadhi. Na nikwambie tu ukweli ni kwamba hawa wapo kazini na wapo serious kweli kweli. Wapo serious, wanahitaji kufanya vizuri ili muziki wa dansi uweze kupiga hatua. Kikubwa zaidi, naomba makampuni mbalimbali zamani kumradhi, makampuni ya vinywaji, makampuni ya mawasiliano, sio walikuwa wanawekeza sana kwenye mabendi.
Yes, sana kwenye mabendi.
Kipindi kile ukienda Leaders, ukienda wapi kule Mango Garden, yani ilikuwa hapa mjini, ukienda kule BOT Buru, walikuwa wamejaa sana.
Yes. Yeah. Makumbusho
Lakini yale makampuni yalikuwa yanadhamini. Lakini baadaye inapoonekana kwamba muziki kidogo ulisheka, lakini sasa hivi niwahakikishie wadau wa muziki wa dansi kwamba muziki wa dansi upo juu sana, si ndio?
sana.
Na nyinyi wenyewe mmejionea kwamba wanamuziki wapo serious na wanafanya kazi. Kwa hiyo walichokiomba basi ni vyema mkawapatia ili kuweza kusukuma mbele muziki wa dansi. Kipindi cha Afrika Kabisa kwa siku ya leo hakina la ziada. Leo nimekuja Diamond Autolink kuna Buru kuja kushuhudia muziki mtamu sana kutoka kwa The New Generation Band, homa ya kanda ya Ziwa.
Yes.
Wote wako hapa, mmeweza kuwasikia, wanafanya vizuri sana.
Sisi
Sasa kwa niaba ya Hans Aniset, William Ruguga, Peti, mdogo wetu Victor Mabesa, pamoja na uongozi mzima wa Star TV na uongozi wa bendi hii, mimi nashukuru sana. Tutahitimisha na burudani. Jina langu ni nani? Manjegeka, leo ni hataji yote.
yataje yote. Tiririka.
Ingependeza, ingependeza.
Okay.
Ule mkeka ule.
Atakuwa anahesabu Cindy. Naitwa Bernard James, BJ, MC Ben, Bendes, Lebogal, Ligue des Champions, Feza Kampio, Zetia Mbila, Sisa Bidimbu, Mubunda, Nkurunziza, Chef d'Etat Major, Tete Kelezeta Laganakwa, Roi de Hormuz.
Hiyo hapo sasa hiyo.
14.
Lakini zaidi malizia basi majogo. Tupate burudani.
Anaitwa Juma Lama Mzaki Kibati. Kibati. Usivunje. Oh, usivunje. Uniambie hili dada. Aya. Hapa masauti. Oh, nafanya nini mimi? Manjege ngaone. Arafati. Say. Yaki bele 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 kinyume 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 anacheza kinyume. Wameanza uchangamfu. Wameanza. Oh, eti Ebola, wameanza. Wameanza.
La Bonita.
Ah, asi. Wewe. Ale.
Sikia
Hey, kamekuja kwa. Ale kile kidogo kidogo. Acha. Ale ale nakuja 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 nakuja. Ale eti Ebola. Inakuja yeye. Kile niko miti. Nakuja nakuja ye. Ale bali wa ile. Oh, mama yeye ni Sikia Arafati.
Renadi James. Cheza kinasi. Hata toka ng'ombe.
Mambo ya Yuda.
Unajua kuna style mpya inaitwa Yuda alimsaliti.
Mambo ya Yuda. Yuda.
Yuda. Yuda.
Baraka yako.
Unajifanya wewe dada. Usaliti.
Mama yeye ni mrembo.
Ongea. Twende. Yuda, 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 Yuda alimsaliti Bwana Yesu.
Bwana.
Yuda, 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 Yuda alimsaliti Bwana Yesu.
In the house.
Kwa vipande vingapi? Kwa vipande vingapi?
30.
Kwa vipande vingapi?
30.
Benadi James vingapi?
30.
Wazee wa Stadili vingapi?
30.
Sasa vingapi?
30.
Kwa vipande vingapi?
30.
Baba.
30.
Yuda, Yuda, Yuda alimsaliti Bwana Yesu.
Sikia Etie Ebola.
Yuda, Chichi, Yuda,
Chichi sasa
Yuda alimsaliti Bwana Yesu. Kwa vipande vingapi?
Wamepanda mingapi?
30.
Wamepanda mingapi?
30.
Fanya yote lakini usimsaliti Bernard James. Baada ya Mungu nipitie Bora. Bernard James.
Chichi sasa
Wasaliti ndugu zako, msaliti mama yako, lakini usimsaliti Bernard James.
Pitie bora. Hapana na nusu.
Alex, choka. Choka.
Toke. Toke. Ah. Hey. Mwalimu. Tuende. Ale. Ah, do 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 do. Do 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 do. Ale nyoka do do. Ana do do nyoka do do. Ana do do. Take it. Take it.
Basi. Ale tena kwa
Afrika.
Albacita, Sokoko, Laura, DJ Frank,
Aningizile,
Théo Zambrota,
aningizile,
Arnaud Technologie,
Yevwaka waiza osisameno kala inangungu mwebankesakane.
DJ Bouddha, Loa, DJ Russell,
Samukwale papa pesa mbongwe. Samukwale papa pesa mbongwe.
Joseph Berthier,
Nauti na mboka na ye makolo kozwa mbongo. Bana tongo etanaki ti sikoyo nazozila mbongo. E papa pesa mbongo e.
Richard Patrao,
Samukwale papa pesa mbongo ah. Wa Samukwale papa pesa mbongo ah.
DJ Kilo,
Nauti na ntili maliete na ye kozwa mbongo.
Anawuti kitambo nalete na ekozwa mbongo. Bana tongo etanaki ti sikoyo opesi mbongo te. Papa pesa mbongo e, pesa mbongo.
Morning Star, Luta Shada. Lokuta eyaka na ascenseur, vérité eyaka na escalier, me ekomaka. Nakobanga bino te, nakobanga Nzambe na ngai. Alleluia. Bino ba bato ya lokuta. Hippodrome, le sénateur Paolo Tudilo,
Ala mingeli, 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 bebe.
Adolphe Muteba Chilamwina,
Ala mingeli, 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 papa.
Tala mingeli, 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 oh, ngeli, eh. Tala mingeli, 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 oh, bébé, oh, ah. Mingeli, oh, bébé, nkero, mwana leka mopawe, five, lege, oh, ah.
J.R. Kuba,
Tout le monde en position de tir.
Okito
Tala mama
Guillaume